Mbosso, imekuchukua muda gani kuobserve itifaki za jeshi la polisi?
Nafikiri hadi sasa hivi bado kuna nyingine sizijui.
Eh.
Najitahidi tu nikishakutana na jeshi la polisi na kuwaga kwanza muoga, automatic tu mwili unaogopa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu najua hapa ukijichanganya hujui sheria na hujazijua vizuri utazibuliwa ndio utazielewa.
Mm. Una background yote au kisa chochote kile na polisi?
Zamani sana. Tulikuwa kuna sehemu nyumbani kwetu pale kunaitwa Mbagala Kizuiani.
Mm.
Kwa hiyo mimi na babangu mdogo alikuwa anaimba Kigoma kilikuwa kinaitwa Kiuruguai kipindi hicho.
Yes.
Kigoma hiki cha mtaani, tokea muda mrefu sana.
Ah.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoka Kizuiani tunapita shule moja, kuna eneo lilikuwa linaitwa Deli, eneo la jeshi, twende upande wa pili huko kupeleka Kigoma kunaitwa Kibonde Maji.
Ah. Yes.
Kwa hiyo mimi tunakatiza ile eneo la Deli, lilikuwa lina viwanja vingi vya mpira vya jeshi.
Ah.
Mzee, tulikamatwa hapo.
Itaendelea hiyo. Mbosso, imekuchukua muda gani kuobserve itifaki za jeshi la polisi?
Nafikiri hadi sasa hivi bado kuna nyingine sizijui.
Eh.
Najitahidi tu nikishakutana na jeshi la polisi na kuwaga kwanza muoga, automatic tu mwili unaogopa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu najua hapa ukijichanganya hujui sheria na hujazijua vizuri utazibuliwa ndio utazielewa.
Mm. Una background yote au kisa chochote kile na polisi?
Zamani sana. Tulikuwa kuna sehemu nyumbani kwetu pale kunaitwa Mbagala Kizuiani.
Mm.
Kwa hiyo mimi na babangu mdogo alikuwa anaimba Kigoma kilikuwa kinaitwa Kiuruguai kipindi hicho.
Yes.
Kigoma hiki cha mtaani, tokea muda mrefu sana.
Ah.
Kwa hiyo tulikuwa tunatoka Kizuiani tunapita shule moja, kuna eneo lilikuwa linaitwa Deli, eneo la jeshi, twende upande wa pili huko kupeleka Kigoma kunaitwa Kibonde Maji.
Ah. Yes.
Kwa hiyo mimi tunakatiza ile eneo la Deli, lilikuwa lina viwanja vingi vya